Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawa kama dawa, kama unavyoona dada yetu amedamshi kinoma, na tunataka tuweze kuzungumza naye kuhusiana na kaka yake kuchukua jiko, na leo ndo ameweza kulitoa nje, na imechukua kama siku 8 hivi akiwa amefichwa huko, na leo hapa ndo amemfikisha sehemu husika. Na kama unavyoona dada yetu amewaka, ndo dada mtu huyo hapa, anataka kumkaribisha mke wa kaka yake. Na hivyo tusimalize uondo, basi tusogeze maiki zetu ili kuweza kuzungumza naye. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yes, mzima.
Unaendeleaje na hali?
Tunamshukuru Mungu tuko poa.
Kwanza tuanze kuzungumza, wewe unaitwa nani na unapatikana wapi?
Naitwa Lydia.
Lydia. Ya, nikija nikiangalia wewe ni mwalimu wa Kiingereza, hivi unafundisha wapi?
Nafundisha JSP.
JSP. Darasa la ngapi?
Kindergarten.
Kindergarten, ambao ni chekechea. Ya, basi tuachane na hayo. Huyu hapa ndo mwalimu wa GSP. Hivi GSP maana yake nini?
Eh?
GSP maana yake nini?
Rudilia swali.
GSP maana yake nini?
Jesus save people.
Save people. Basi tuachane na hayo. Basi turudi tena pale pale, tunataka tuweze kujua siku ya leo unaizungumziaje kwanza kwa kuweza kumpokea mke wa kaka yako.
Yes, tunashukuru sana na tunafurahi sana.
Yeah. Umefurahi sana. Basi unaizungumziaje kwanza siku ya leo sasa ili tuweze kujua kweli una furaha kuhusiana na swala kama hilo?
Mimi nashukuru kupata wifi. Yes, nashukuru sana.
Unashukuru sana. Yani unaizungumziaje sasa siku ya leo kuhusiana na kumpokea wifi yako?
Sijaelewa swali yako vizuri.
Nasema hivi, unaizungumziaje siku ya leo, furaha ambayo upo nayo kwa siku ya leo, unaweza kaizungumziaje leo?
Yaani mimi nina furaha kubwa sana. Yaani nashukuru sana. Maana kwa siku ya leo tulisubiri sana na nafikiri imefikia. Tuna furaha, tunampenda wifi yetu. Yes.
Na ukija ukiangalia ni watu ambao wamesoma, walikuwa wametoka nje huko kwenda kusoma university. Na ukija ukiangalia kaka yako na yeye baada ya kuwa ametoka huko ndo akaja akachukua uamuzi wa kuchukua mwanamke. Je, walikutana huko huko shuleni aidha walikuja kukutana huko kambini?
Mimi siwezi kujua kama alikutana wapi.
Lazima ujue kwa sababu sikaka anavyokuwa kule shuleni lazima awaambie bana, mimi huku nishapata mchumba.
Mimi siwezi kujua.
Uweze kujua. Ya, basi neno moja kwa dada yetu ambaye anaweza kutolewa leo.
Asi tunampenda kama familia, kama mawifi tunampenda, tunamjali, ajisikie amani. Yes. Ni familia yenye furaha sana na upendo, kwa hiyo tunampenda sana. Yes.
Ndio. Na
Na nimtakie hongera sana na nimtakie mafanikio mema katika ndoa yake.
mafanikio mema katika ndoa yake. Je, wewe utakuwa chanzo cha kuharibu hii ndoa?
Kiaje sasa?
Ya, unajua wifi yako anaweza akaja na ana tabia nzuri ambazo labda familia ikawa imependezwa naye, unaona, lakini wewe wifi ukawa kidogo auendani naye kitabia, na kitu gani ambacho labda unaweza ukakifanya ili aweze kuingia kwenye mfumo wako na muweze kupendana kabisa?
Tunaendana sana tu.
Mnaendana sana. Katika mara ya kwanza jinsi alivyokuja kuletwa hapa nyumbani, ulimkaribisha kwa neno gani?
Nampenda.
Unampenda. Hivi unashiriki kwenye kanisa gani?
Methodist Church.
Methodist Church. Ya, na tukiangalia wote ni watu ambao labda wanampenda Mungu. Sasa ikiwa kwamba kumeingia chokochoko katika familia yenu, labda baada yeye kufika, ambayo ni wifi yako, kitu gani ambacho utakifanya, aidha mashauri gani ambayo utaweza kumpa kwa kuweza kumkaribisha, aidha kuweza kumpa ili aweze kuendelea na kaka yako vizuri?
Mimi sina ushauri wowote wa kumpa ili aweze kuendelea na kakaangu vizuri. Lakini zaidi ya yote ni kumwombea tu. Yes.
Unajua tabia za kaka yako wewe unazijua, unaona eh? Labda wifi yako akaja na tabia ambazo sio nzuri kwa upande wa kaka yako, labda chakula ambacho huwa hakipendi, mavazi ambayo huwa hayataki, na wifi yako akaja na nguo ambazo yeye huwa anazitaka yeye mwenyewe. Kitu gani ambacho labda unaweza kukiongea kwa kaka yako ili kaka yako aweze kumshauri mke wake?
Yeah, hilo swala yaani haya maswala ni maswala ya kumuuliza kakaangu mwenyewe binafsi. Yeah.
Maswala ya kumuuliza.
Yaani maswala ya kumuulizia yeye kuhusiana na ndoa yake au mke wake akifanya hivi yeye atachukuliaje nini na nini. Yes.
Lakini mimi sina neno lolote kuhusiana na hilo swala.
Wabembe wanasema kwamba ochwe na mtema uionga. Sasa wewe kwako, kwa upande wako unazungumziaje? Aidha neno gani ambalo utalizungumza? Tukiachana la Kibembe kwanza. Ochwe na ntema uionga, jinsi wanavyozungumzaga Wabembe. Sasa wewe unazungumza kitu gani kuhusiana na wifi yako sasa?
Mimi namwambia tu awe na moyo wa uvumilivu, maana kwenye maisha kuna siku moja mtu anaweza akajikwaa, ya awe na moyo wa uvumilivu, maana nafikiri hata kule kwao alikuwa anaishi na watu na sidhani kama watu walikuwa wanaishi nao vizuri anytime, sijui. Kwa hiyo katika maisha kuna siku mtu utaongea vizuri na kuna siku mtu utaongea vibaya. Kwa hiyo mimi namuomba tu awe na moyo wa uvumilivu, avumilie, na kikubwa sana ambacho tamshauri azidi kumuomba Mungu kwa kila hatua, amuombe Mungu, maana Mungu anaweza yote, anajua yote. Kwa hiyo Mungu ndio mwamuzi wa kila kitu. Yes, asimwache Mungu kwa kila hatua.
Basi sawa, asante sana. Dada yetu amezungumza vya kutosha na amesema kwamba wifi yake aweze kumwamini Mungu. Sasa akija yeye kama wifi yako alafu akawa amwamini Mungu, kitu gani utakachokifanya ili aweze kumrudia Mungu wake?
Mimi naamini anamwamini, maana ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Yes.
Na yeye anashiriki kwenye kanisa gani?
Mimi siwezi kujua kanisa yake. Lakini ni Mkristo.
Ni Mkristo. Ya, na sasa hivi leo ndo ataweza kumvalisha pete, aidha ndo atamvalisha siku nyingine?
Eti?
Kaka yako leo ndo ataweza kumvalisha pete au atamvalisha siku nyingine?
Washamaliza.
Washamaliza. Na leo ndo wanahitimisha.
Kwa leo anamalizia tu.
Wanamalizia. Basi neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia hapa hapa Sadi TV na Tajiri wa Moyo. Tajiri wa Moyo bana, amesema kwamba uweze kuzungumza na mashabiki zako na wanafunzi wako ambao unawafundisha pale pale GSP, uweze kuzungumza nao na kuhusiana na sherehe ya leo ili tuweze kumaliza kabisa.
Mimi nawaambia tu endeleeni kufuatilia media za hapa nyumbani, maana wanawaletea vitu vizuri sana, mna enjoy matukio ya mingi bako nawaletea. So naweza kuomba endelea kutufuatilia, fuatilia Sadi TV, fuatilia Tajiri wa Moyo TV. Nafikiri wana mambo mengi mazuri ambayo yanakuja. Yes.
Bana, tulikuwa na dada yetu na hapa tumezungumza vya kutosha na tumefikia tamati ya kusema kwamba tumemaliza. Tukutane kwenye vipindi vingine kwa sababu hatujamaliza bado. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV,